Na nyie kuwatetea kwa kila hali. Nilisimama na nyie kuhakikisha sioni mtu yoyote ananyanyaswa katika mji huu. Polisi walinifunga pingu, wakanipeleka jela. Leo polisi wananilinda na wahutubia wananchi wa Mwanga. Heshima hii niliyopewa na Chama cha Mapinduzi hatutakiwi kuipoteza, ndugu zangu wa Kigoma mjini. Ni heshima kubwa, na nyie mnanijua, mnafahamu uwezo wangu nilionao, mnafahamu upendo nilionao katika mji huu wa Kigoma mjini. Mtu yoyote ambaye anajaribu kuzuia ndoto ya watu wa Kigoma mjini atadhalilika tarehe 29 hapa hapa kabla ya saa 5. Si unanijua, unaniita chawa. Sasa acheni mimi nikafanye uchawa, nyie mpate maendeleo. Ina ubaya gani? Wanajifanya wasomi lakini hawana idea ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu. Wanaahidi vitu vikubwa vinawashinda kutekeleza. Hivi vitu vidogo niachieni mimi baba la baba. Lakini pamoja na yote, nikikutana na mama tamchomekea na hiyo. Mama, kuna masoko ya jioni hapa, ili nisihahe sana, au sio? Akikubali mama, unamjua mtu wa huruma mama. Mama akikubali basi alhamdulillah. Na mimi niwaambieni, kwa mfano kwenye swala la barabara, mama akishasema kwamba nitajenga barabara, nitafuta vumbi jimbo la Kigoma mjini, basi huyo waziri wa ujenzi sitakauka nyuma ya mgongo wake mpaka anipe barabara. Si mnanijua? Asubuhi niko pale, faili nitalisindikiza kwa miguu kuhakikisha napata barabara, wananchi wangu wafute makorongo. Watu wa Mlole wana makorongo ya kutosha, watu wa kata Kigoma wana makorongo ya kutosha, watu wa Kibirizi wana makorongo ya kutosha. Gungu hakuna barabara. Mungu asaidie Dr. Samia Suluhu Hassan akubali huu mkataba ninaoingia mimi na nyie wa kumrundikia kura, alafu yeye aje atufanyie haya ambayo tunayataka. Haya yote nayoongea yasipotokea, nikija kurudi tena na pua yangu hapa, nifukuzeni kama mbwa. Maana kuna watu wameahidi alafu wanarudi kuja kupiga tena maneno. Mimi nisipotekeleza nifukuzeni, kwa sababu mimi siahidi kitu ambacho hakitekelezeki. Naahidi kitu ambacho najua kwa nguvu yangu ya kufuatilia, kwa nguvu yangu ya tunasema ule uchawa uliopitiliza. Maana sasa hivi tunaenda chawa next level. Nyie acheni wawacheke, mmechagua chawa elelelelele. Mabarabara yanakuja na kila kitu, mnatembelea kwenye mabarabara ya chawa na haina ubaya wowote.